Leo nataka nizungumzie mambo ya kuzingatia wakati unataka kufanya mixing ya piano hasa kwa mwaka wa 2025, in 2025. Plugin nyingi ambazo zinatoka hizi upcoming ambazo ziko updated miaka ya hivi karibuni, naweza nikasema kuanzia mwaka 2022, 2023, naweza nikasema exactly kuanzia 2022 au 2020, zimekuwa zikijitahidi sana, kwa sababu utakuta kinanda kama kinanda pasipo kuongezewa effect yoyote kutoka nje ya kinanda hicho, unakikuta chenyewe kama chenyewe kinaweza kikajitosheleza kufanyiwa mixing. Kwa mfano unaweza ukawa na vinanda kama hivi vya kwa mfano Roland anakuja na vinanda vyake ambavyo ukiviangalia ndani ya hivyo vinanda viko mixed, yani wanakuwekea reverb zake humo humo, unakutana na kila kitu humo humo. Lakini hata Nexus wako very very high quality sound. Kwa hiyo so ni unahitaji kuwa makini sana wakati unataka kufanya mixing kwa habari ya vinanda. So kila kinanda unahitaji kuongeza mareverb ya kutosha. Muziki wako unaweza ukawa mchafu vibaya mno kwa sababu ya mareverb. So mimi niko na hii piano hapa, haihitaji vitu vingi sana kwa sababu ni vitu vichache vinahitajika kwenye hiki kinanda. Ukisikia ina delay kwa mbali, lakini pia ina reverb kwa mbali. Sasa lakini hapo unachohitaji, kitu cha kwanza lazima uwe na parametric EQ. Lakini pia kitu cha pili ambacho unachohitaji kuzingatia, unahitaji kinanda chako kipige hasa maeneo gani. Kuna wengine wanapenda kinanda chao kiibie angalau hata na kwenye bezi kidogo, lakini wengine wanapenda ipige kwenye midi peke yake pamoja na high frequency kwa mbali, lakini mwingine anapenda high frequency pamoja na midi yote aitumie kwenye kinanda. Lakini asili ya kinanda, vinanda vingi asilimia kubwa huwaga vinapiga sana kwenye midi. High frequency inapiga kwa mbali kidogo, lakini inatumia pia. Lakini kwenye roho wengine wanapenda kugusia kidogo, lakini producers wengi wamekuwa wakizikata roho. Lakini pia kwenye kukata roho unahitaji umakini sana. So vinanda vyote unaweza ukakata roho low frequency, hapana. Vingine ukikata low frequency unaharibu kila kitu. Kwa mfano hii, tusikilize hiki kinanda. Ukiangalia hapa kwenye high hapa iko chini ipo chini kabisa, lakini kwenye low huku kidogo imegusagusa. Utakuta mwingine anakata mpaka hapa. Sasa unatarajia nini? Alafu unalalamika mziki haujai. Ni kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kuto kujaza mziki kwa kukata hizi low frequency hizi zote. Sasa wewe unachotakiwa huku, kama unakata low frequency kwenye kinanda, basi zingatia kanuni maalum, unakata huku ukiwa unasikiliza. Kwa mfano hapo sio mbaya, ukiweka huku unaibia nafasi ya bezi, bezi itapita sehemu gani? Kwa hiyo unachotakiwa Hapo kwenye upande wa EQ kwenye kinanda changu naona kinaifanya vizuri. Kitu cha pili, lazima ujue kwamba kinanda kinatakiwa kiwe stereo, kisiwe mono. Ya baada ya kukata frequency, lazima ujue kwamba kinanda chako je, ni stereo au sio stereo. Kwa mfano mimi kinanda changu hapa ina stereo kwa mbali, manake inapiga left na right. Unaona haya mawimbi yanapiga kushoto na kulia. Kwa hiyo hapa mimi nitachofanya, sitoweka stereo nyingi sana, nitachukua chukua hii stereo image ya kampuni ya Aomi Stereo. Lakini pia ina preset zake hapo. Kama nilivyosema mwanzo, nitatumia stereo kidogo, kwa hiyo nitapunguza hapa ili ifanye kazi ndogo. Okay, ili kinanda changu kijae zaidi, nitaiside chain kwenye hii reverb hapa, kisha nitapunguza. Ya, naona umesikia mabadiliko ambayo yamepatikana kupitia jinsi ya ku mixi kinanda. Okay, asante kwa kuiangalia, usisahau kusubscribe.